Mpendwa msikilizaji wa TVSibuka, ni kusalimu katika jina la Yesu. Tuna wakati mzuri kabisa wa habari njema za Yesu Kristo kwa watu wote. Habari njema za Yesu Kristo kwa watu wote. Leo tunaenda kuangalia siku ya wokovu, siku ya wokovu. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Mungu wa uweza wote, utupendaye, wewe ambaye ulituumba kwa mfano wako na kwa makusudi yako na mapenzi yako. Asante mno kwa siku ya leo tena ambayo umetupa tupate kusikia habari za ufalme wako wa mbinguni na jinsi tupasavyo kuingia katika ule ufalme. Utukuzwe mno kwa ajili ya siku ya leo, siku ya baraka, siku ya neema ya pekee kwa mwanadamu uliyemuumba. Ninaomba uwepo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu Bwana ukafurike mahali hapa, ukamfikirie msikilizaji huyu na mtazamaji wa kipindi hiki. Nafasi ni ya pekee katika maisha ya mtu, na hivyo tujalie, mjalie kila mmoja kusikia na kuelewa na kuwa tayari kufanya maamuzi kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana, nakushukuru. Ninaharibu kila roho ya kutokuelewa, kutokusikia, imuondoke huyu mtu, bali Bwana ukamjalie mpenyo wa usikivu bora na kushika yale anayosikia kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana nimeomba, amen. Kama nilivyosema, mpendwa msikilizaji, katika maisha haya tulionayo ni maisha ya kupita. Maandiko matakatifu yanatuambia sisi tu wageni na wasafiri wapitaji katika ulimwengu huu. Lakini pia Biblia inazungumza juu ya maisha ya mtu baada ya maisha ya hapa duniani, na hiyo ni muhimu sana kujua kila mwanadamu, wewe na mimi na kila mmoja wapo aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Leo napenda tuzungumze juu ya siku ya wokovu, siku ya wokovu, siku ya kupona kwa mtu, siku ya kuepuka hatari na kila majanga ambayo yanakuja mbele zetu. Tunaishi ulimwengu unaenda mwisho. Ukiutazama unaonekana umechoka, unahitaji kubadilishwa kije kitu kipya. Katika Biblia maandiko yanatuambia kwamba wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, kila kabila, kila lugha, kila jamaa, mweupe, mweusi, mzungu, Mwafrika, msomi, asiyesoma, kabila, lugha, ana dini, hana dini, wokovu ni wa lazima kwa mwanadamu siku hizi tunazoishi. Na mimi leo nataka niongee nawe kwamba una wakati muhimu sana wa kuitumia nafasi ulio nayo ya uhai ambao Mungu amekupa, kwa sababu kuna wakati ambapo uhai huu utatoweka hapa ulimwenguni, tuingie katika kipindi kingine kipya cha kipekee na cha muhimu ambacho ulimwengu unakitazamia. Tuna safari ya maisha duniani, mwisho unakuja na saa inakuja, wakati ambapo Mungu atafunga ukurasa wa historia ya mtu duniani. Ukurasa wa maisha ya mtu duniani utaenda kufungwa, na hiyo ndio siku ya muhimu sana. Siku utakapofungwa ukurasa, utakutwa katika wakati na mazingira ya namna gani? Je, ni mazingira ya furaha au ya shida? Wokovu uliletwa na Mwokozi Yesu Kristo, Bwana ambaye Mungu alimtuma kwa kusudi ili apate kutuokoa kutoka dhambini, kutoka dhambini. Baada ya kuona Mungu anazungumza katika kitabu kile kingine cha Warumi sura ya 3 ukianzia mstari wa 23 mpaka 25, anasema Wote wanadamu wameoza, wote wananuka, hakuna mwema hata mmoja, na mwisho wao ni hukumu ya milele. Sasa kabla ya janga hilo, maandiko yanatuambia wema wa Mungu, upendo wa Mungu, huruma za Mungu kwa mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, aliyezaliwa na mwanamke kama wewe na mimi. Mungu alileta huruma kubwa kwa njia ya Yesu Kristo. Alileta Mwokozi aliyekufa kwa ajili yetu pale msalabani. Kifo chake kilikuwa cha kufidia dhambi tulizozitenda kwa Mungu, ili kwamba akishakufa Yesu Kristo msalabani, basi awe ameshalipa deni lililokuwa linatukabili, deni la dhambi. Mtenda dhambi yoyote ana deni, anawiwa kwa Mungu. Na kama ambavyo nimesema siku nyingine kwamba toka Adamu alipokosea katika bustani ya Edeni, wote tulikosea, tulikuwa ndani ya Adamu, maana Adamu ndio chanzo cha kizazi chochote au mwanadamu yote aliyeko duniani. Wote tumetoka kwa Adamu. Kwa katika Adamu wote tulikosa, wote tulitenda dhambi. Na tunapoendelea kuzaliwa katika ulimwengu huu, tunakuwa chini ya hukumu ile ambayo ilitolewa kwa Adamu pale bustani ya Eden. Sasa ili kutoka katika hukumu ile, Mungu alibidi atoe neema ya pekee kwa njia ya mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kwamba atoe uhai wake, amwage damu yake, na kwa njia ya damu ya Yesu tusamehewe. Malipo ya dhambi ni damu takatifu isiyogusa dhambi, ambayo haina asili hata chembe ya dhambi yoyote. Sasa Mungu alipotazama duniani aliona wote wameoza, wote wananuka, hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wamepotoka. Na kwa maana hiyo aliandaa hukumu kwa ajili yao, kwamba pamoja na kwamba hukumu ipo kwa ajili ya shetani ambaye alimkosa Mungu akahukumiwa milele kwamba hana msamaha tena mpaka siku ya mwisho wa dunia atamtupa Mungu shetani katika jehanamu la moto. Sasa Ibilisi naye akafanya juhudi ya kumdanganya mtu ili apotee kama yeye, na ndicho alichofanya kwa Adamu, kikatuletea tabu tulionazo leo. Dhambi ndiyo chanzo na mlango wa dhambi zote. Ni mlango, ni kama vile mtu alikuwa katika nyumba salama, lakini kwa bahati mbaya akafungua mlango wakati hatari ziko nje, au kuna muuaji nje, jambazi labda, au jitu hatari ni uuaji, alafu mwisho linaingia linavuruga kila kitu hapa ndani. Sasa ndivyo dhambi ilivyoingia ulimwenguni, ikaja kuvuruga maisha yote ya wanadamu. Kwa ndio maana leo tunaishi katika maisha haya ya dhambi na uovu kabisa, kinyume na Mungu aliyetuumba. Na leo nataka kuambia kwamba Yesu Kristo alilipa fidia ya dhambi zetu. Kwa sasa Injili, habari njema za wokovu kutoka dhambini kwa wanadamu wote inahubiriwa, kwamba kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo utafutiwa dhambi zote. Mungu atafuta dhambi zote, alafu atakupa maisha mapya ambayo utaanza kuishi ulimwenguni ukiwa na mahusiano tena mazuri na Mungu wako. Na hicho ndicho ambacho kinahubiriwa siku za leo. Ndio maana leo nasimama mbele zako kukuhubiri habari za neema hii iliyopatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Neema ni kama zawadi, kipawa, upendeleo, huruma, uaminifu. Maana yake nini? Kwamba neema ni kwamba ulifanyiwa kitu ambacho wewe hukugharimia bure. Kuna mtu amekutendea bure, amekufanyia jambo kubwa bure ambalo lilikuwa na kugharimu ulifanye mwenyewe. Sasa yeye anakuja anakufanyia ili wewe uingie humo bure Bila gharama yoyote. Sasa hicho ndicho Yesu Kristo alikuja kukifanya ulimwenguni. Sasa kwa njia tunapokeaje sasa? Tunapokeaje huu wokovu? Kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kuamini kazi aliyoifanya msalabani ya kutoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu, ya kukubali kufa, kumwaga damu kwa kifo cha mateso makubwa, na Yesu akajitolea mhanga huu kwa upendo ulio usioelezeka. Sasa ili upokee wokovu ni pale unaposikia injili inahubiriwa kama hivi sasa. Sasa unaposikia injili ndio wakati wa wokovu. Ngoja tusome maandiko katika kitabu cha Wakorinto sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye, yani pamoja na Yesu, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Siku, saa ya wokovu ni sasa. Sasa unaposikia neno la Mungu linapohubiriwa kwako, ni saa ya wokovu, ni saa ya kuokoka, ni saa ya kumwamini Yesu Kristo na kuungama dhambi zako, alafu Yesu aje kwako, umwite Yesu, anakuja kwako. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21 anasema, na kila atakayelitia jina la Yesu ataokolewa. Atakayelitia jina la Yesu ataokolewa. Kwa hiyo tunaokolewa sasa tunaposikia. Ni sasa. Kwa nini? Kwa sababu hujui cha kesho. Kwa nini Mungu leo amekupa nafasi ya kusikia? Kwanza siku tu kusikia injili inahubiriwa ni neema. Kwa sababu wako waliotaka wasikie hawajasikia. Wengine wako hospitalini leo saa hii. Wengine wanakata roho sasa. Wengine wako mahali pabaya ambapo hakuna neno la Mungu linahubiriwa sasa. Kuna watu ambao wanatafuta wokovu kwa gharama kubwa. Nakumbuka katika nchi moja ambayo nisingependa kuitaja, walikuwa wakipata Biblia baadaye kwamba kwa kuwa Biblia ni shida kuzipata, walikuwa wanachaniana kila mmoja kipande, angalau apate maneno yaliyoandikwa ya Mungu ayasikie, alafu afanye maamuzi ya kumgeukia Mungu. Lakini sisi tuna neema sana hapa Tanzania. Biblia ambayo ni neno la Mungu zimejaa kila mahali, na ni kitabu cha pekee katika maisha ya mtu, hakifanani na kitabu chochote duniani. Ni kitabu cha kipekee, maneno yake hayabadiliki, maneno yake yana nguvu, yana uhai. Yesu alisema maneno haya ni roho tena ni uzima. Kwa yanapohubiriwa yanazungumza na moyo wa mtu. Hata mchana huu ninapohubiri yanazungumza na wewe, yanazungumza na kila mmoja anayesikia. Ndio maana nimesema ni neema kusikia maneno ya Mungu. Maana maandiko yanasema maneno haya mnayosikia leo, wengine walitamani kuyasikia na wengine walitamani waone huu wokovu utakapokuwa unatolewa utakuwa namna gani, watakao kuwa naokoka watakuwa naokokaje? Alafu wakiokoka nini kitakuwa kinatokea? Walitamani kuona. Wakati hata wanapopewa na Mungu wayaseme bila wao wenyewe kuelewa, lakini baadaye walianza kujiuliza haya mambo yatatimia lini? Sasa leo ni wakati anatimizwa maneno ya manabii yaliyozungumza juu ya wokovu wa mwanadamu duniani. Tunaishi, lazima kila mtu atambue hilo. Mradi umezaliwa duniani, mbele yako kuna mwisho. Mwisho huo ni wa muhimu. Utakuishiaje? Utamalizaje hii safari ya maisha hapa duniani? Sasa ndio maana nasema unaposikia, kwa sababu hujui Nini kinaweza kutokea? Maana kama nilivyozungumza siku nyingine kwamba kuna kuondoka duniani kwa wale waliookolewa. Sasa hatujui, na Biblia inasema kwamba Yesu walipomuuliza, je, mwisho wa dunia utakuwaje na ni lini na dalili yake ni nini? Yesu alisema, mimi wala malaika hakuna ajuaye wala mwanadamu yeyote, bali haya yote ni siri katika moyo wa Mungu. Lakini akawaambia kitu cha kufanya, jiwekeni tayari. Kwa sababu gani? Hamjui siku wala saa ambayo mwisho wa dunia utakapofika, wakati Mungu atakapofunga ukurasa wa historia ya mtu duniani. Siku hiyo ni siku ya kutisha. Maandiko matakatifu yanasema ni siku ya kiherehere. Na ndio maana unapoishi ujue unaishi mikononi mwa Mungu, unatembea usoni pa Mungu, na kila mmoja afahamu kabisa Mungu anamjua hesabu yake. Ndio maana unaishi hujapungukiwa chochote, unakula unaishi kwa sababu ya Mungu. Bajeti yake inajua watu wangapi wako duniani, wanahitaji nini, watahitaji nini, au washughulike kikamilifu. Ndio uwezo huu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anajua, anafahamu na anajua maisha yako, anajua maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana sasa unahitaji kuchunguza maisha yako unayoishi kila siku, ni maisha ya namna gani, yana mahusiano kiasi gani na Mungu au yanapingana na Mungu kiasi gani? Je, unakotembea kokote maisha yako yanashuhudia nini? Yanasomwaje na watu? Ufahamu kabisa tunapotembea watu wanatusoma. Tunapoongea wanatujua. Wanaweza kugundua kabisa kwamba huyu mtu ni wa tabia fulani na lazima atakuwa na mambo fulani fulani ya namna hii. Watu wanajua unapotembea. Na ndio maana sasa katika Biblia Mungu aliweka nafasi hii ya pekee ya kumrudia ili Mungu afute kabisa dhambi zetu. Katika Isaya Biblia inasema unapokutubu anafuta dhambi zako kabisa, alafu anakuhesabu kama hukuwahi kutenda dhambi. Anaziweka kama mashariki na magharibi visivyoweza kukutana. Kwa hiyo mchana huu na kualika, sikia maneno hayo, maana unaposikia ni saa ya maamuzi, saa ya kufanya maamuzi, na una sababu ya kujitetea. Unajua watu wengine wana sababu mbalimbali, lakini ngoja nisome habari tena zingine katika kitabu, maandiko mengine katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Maana kuna watu wanasema kwamba tutaokoka baadaye tukifa, lakini tumesoma hapa nasema saa ya wokovu ni sasa, sio baadaye, sasa unapokuwa hai. Kwa sababu dhambi hutatenda baadaye, unatenda sasa. Unamkosea Mungu sasa. Hakuna anayetenda dhambi akisha kufa, anatenda dhambi akiwa hai. Na wakati ulio hai ndipo Mungu anataka uache dhambi zako, umgeukie, upokee wokovu. Sasa hilo ndio maamuzi na msimamo wa Mungu. Katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30 na 31, neno la Mungu linasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, yani hazioni dhambi za wanadamu, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Zamani za ujinga, zamani za ujinga Mungu alijifanya haoni dhambi. Ndio maana ukisoma katika Biblia utakuta kwamba watu walifanya madhambi ya kutisha mbele ya Mungu duniani, lakini Mungu alijifanya kama haoni, kama asiona, lakini anaona. Isipokuwa alipokuwa anaona zile dhambi alijua hawa wanatenda madhambi, wamelemewa, lakini kuna mpango nilio nao. Ndio maana nasema sasa, sikia sasa, tuendelee. Nasema mstari wa 31 sasa, kwa maana ameweka siku atakapo wahukumu walimwengu kwa haki Kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Anasema zamani za ujinga Mungu alijifanya hazioni, lakini sasa anawaagiza watu wa kila mahali, kila mahali, popote walipo, watubu, waache dhambi, waache maovu, waache kutenda mambo ya aibu mbele za Mungu. Nilikwambia kwamba unapofanya dhambi ujue unafanya dhambi mbele za Mungu. Wewe unafikiri umejificha kwenye kichaka, kumbe uko hadharani, uko peupe. Mwingine anasema nimejificha kwenye majumba, anaweza kuchukua kahaba yake akasafiri, akaenda labda kama huko Njombe au akaenda labda Uganda, akafanyia madhambi hayo huko, akifikiri kwamba anajificha, labda mke wake yuko hapa au mume wake au ndugu zake wanaomfahamu wako hapa, wasijue, kaondoka akaenda mbali. Kumbe unaposafiri unasafiri na Mungu. Pale unapokwenda Mungu anaona kila kitu. Mlango unaoingia na nyumba unaingia, vyote viko wazi. Na ndio maana dhambi zote ambazo umezitenda maishani mwako ziko wazi mbele za Mungu. Nakumbuka habari za mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, tuliko tunamwambia, ndugu yangu, kwa kweli Mungu amekuumba, anakupenda, ndio maana amekuleta duniani. Lakini katambua kwamba Mungu ana mpango na wewe, hajakuleta duniani bure. Na kwa maana hiyo maisha unayoishi, kwa sababu aliishi maisha ya ajabu, kwa kuwa aliumbwa vizuri, alikuwa na mvuto, lakini pesa pia alikuwa nazo. Kwa aliishi maisha ya machafu ya dhambi, maukahaba, ya uzinzi. Hayo ndio alikuwa maisha yake. Sasa tulimhurumia kwamba anaishi maisha haya, huyu lazima atapotea, atahukumiwa tena hukumu. Kwa hiyo upendo wa Mungu ulitusukuma kumwendea mara kwa mara, kusema naye tena na tena. Mwisho akaona ni karaha, akasema hawa watu wananibabaisha, wananitisha. Kama ambavyo mwingine yote, pengine hata wewe msikilizaji ukaona hao kwa nini wanazungumza kila sababu mambo ya kuokoka, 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 kuokoka. Tunazungumza kuokoka, kuokoka kwa sababu ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kila siku ni hatari, ni hatari. Unapoamka ni hatari, unapolala ni hatari, unaposafiri ni hatari. Hatari gani? Za maangamizi ya shetani, moja. Lakini ya pili, ya kuja kwa Yesu na Mungu kufunga ukurasa wa maisha yako duniani. Sasa ukikutwa na dhambi, umepoteza nafasi ya pekee muhimu ya thamani kuliko chochote kilicho cha thamani duniani. Ndio maana tunazungumza kuokoka, kuokoka, kuokoka. Ni panda, ni mbiu, mbiu ya habari njema ya huruma za Mungu. Mungu anasema piga kelele, usinyamaze, ili kwamba wasikie, asipo wakuja kulaumu. Ndio maana tunazungumza maneno haya, kwa sababu siku itakapokuja Mungu atakaponyamazisha, hutasikia sauti tena. Maandiko yanatuambia itakuja siku za njaa, sio njaa ya kukosa chakula, bali njaa ya kukosa kusikiliza neno la Mungu la wokovu. Watu wataenda kuiambia miamba, sema na mimi neno la Mungu niokoke. Watasuka kimya. Wewe jiwe, niangukie, niondoke duniani. Jiwe lenye maana za kimya. Hiyo ni siku za hatari. Lakini siku tunazoishi zinaitwa siku za neema, za upendeleo, za kusema wazi wazi juu ya maisha ya mtu afanye maamuzi ya busara. Kama wewe mtu uliyeumbwa una akili timamu, Mungu anatazamia kabisa ufanye maamuzi. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Ndio maana utasikia kuokoka kila kona, maana ni siku na nyakati za wokovu sasa, sio baadaye. Baadaye hakuna wokovu. Hakuna wokovu. Kwa sasa ni wakati wa wokovu. Sasa anasema ule mstari wa 30, anasema basi zamani zile za ujinga Za ujinga za kutokuwa na njia ya kupona, nyakati za ujinga za kujivuruga madhambini, kubugia makangara, kunywa makongo, kubugia madawa ya kulevya ni zamani za ujinga. Kwanza ujinga kwa nini? Kwa sababu unafanya vitu vya kujiangamiza wenyewe. Kwa nini ujinga? Kwa mfano mtu tukisema mjinga hauwezi kufahamu kwamba labda wembe unakata, akachukua akawa anauchezea. Tunasema huyo haujui, kwa ni mjinga. Anahitaji elimu kwamba wembe unakata ni hatari. Hizo zinaitwa zamani za ujinga. Sasa zamani za kutenda dhambi zinaitwa zamani za ujinga, zile ambazo Yesu alikuwa bado hajaja. Lakini sasa mstari wa 31 unasemaje? Unasema, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Yesu alipokufa watu walifikiri amepotea. Na maandiko yanasema hivi, kama Yesu asingefufuka, kuhubiri habari za wokovu ingekuwa ni kupoteza muda. Unahubirije habari za mtu aliyekufa alafu hajafufuka? Kuna matumaini gani? Atakusaidia nini? Ni mfu tu, ameoza huko kama wanadamu wengine. Lakini tofauti ya Yesu, alikufa akafufuka, akawa hai na akatembea juu ya uso wa dunia siku 40, akiwatokea wanafunzi nyakati kadha wa kadha. Lakini haitoshi, siku ile anapoondoka kwenda mbinguni, aliwakusanya wanafunzi, alipaa kwenda mbinguni chini mbele ya zaidi ya watu 500 wakishuhudia akiondoka duniani akienda zake. Na maandiko yanatuambia kwamba wakiwa wakitazama, ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, sikia, ngoja nisome andiko hilo, Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari ule tuanzie wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa mstari wa 9, akisha kunena hayo, walipokuwa wakimtazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomwona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Unaona, Yesu amefufuka kwa wafu. Hakutaka kuondoka haraka, alipenda uwepo. Kwa nini? Kwa sababu watu alipokuwa na hubiri kabla ya jafu alisema haiwezekani. Haiwezekani mtu kufa alafu afufuke, haiwezekani. Sasa alipokufa Yesu, alipozikwa, wakaweka jiwe kubwa mlangoni kwamba asitoke. Lakini haitoshi hapo, wale waliomsulubisha walienda kuomba kwenye utawala askari walinzi walinde kaburi. Walisema hivi, huyu alipokuwa hai alisema atafufuka siku ya tatu. Sisi tunajua haiwezekani, lakini upo uwezekano wanafunzi wake wakaja kwa siri au kwa mabavu au wakamwiba, wakaenda kumficha mahali au kumzika kwingine, alafu akaliacha kaburi wazi, wakaanza kuambia watu alishafufuka, kumbe wamemwiba, yupo. Sasa tunaomba kikosi cha askari wakalinde ile kaburi.
Basi wakapewa askari, lakini pia wakahakikisha kwamba wameviringisha, kwa sababu zamani walikuwa wanazika kwenye mapango, wanachonga pango, alafu mtu akifariki wanamuingiza humo ndani, alafu kunakuwa na jiwe wanaviringisha mlangoni, wanaziba. Kwa walihakikisha kwamba Yesu alipoingizwa huko ndani akiwa amefariki, na askari wa Kirumi amehakikisha kabisa kwamba Yesu amekufa. Wakaomba mwili wake Yusufu Arimathaya, yule mcha Mungu ambaye alikuwa muamini wa Yesu Kristo, ameokoka, jitu tajiri, alafu lina bustani yake, limetengeneza kaburi jipya kwa ajili ya kujizikia utakapofika kufa kwake. Alipoona huyu bwana wake amefariki, akasema huyu azikwe kwenye kaburi langu. Akajitolea kaburi jipya kabisa. Kwa akaenda kumzika kule, kumuingiza kule, wakafunga kabisa, Yesu amefariki. Wakiwa wamehakikisha, wakamleta askari wa Kirumi na wenzake walinde, wakasema mlinde kaburi hili. Wakasema wasije wale wajanja wanafunzi wake, wakasema amefufuka, kumbe amemwiba. Alafu baadaye ikaonekana tumefanya kosa baya mno katika jamii, kiasi ambacho tulisema kwamba hawezekani kufa, alafu kumbe amefufuka. Basi wakalinda. Lakini siku ile ilipofika, Yesu alitoka kaburini akiwa hai kabisa. Mwandishi Yohana anaandika taarifa za kufufuka kwake Yesu, ambako walishuhudia watu wakashangaa. Katika kusoma katika Yohana ile sura ya 20, anasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangalia, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuweko kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajafahamu bado andiko ya kwamba limempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao, wakashuhudia Yesu yu hai, amefufuka. Na ndio maana Mungu alimweka wazi wathibitishe. Na wanasema kwamba alimwiba. Baada ya kuona amefufuka, wakaanza wale askari wakakimbia kutoa taarifa. Walipoona wamefika kwa hofu, maana Biblia siku ile inasema siku ile Yesu anafufuka, ngurumo na tetemeko zishuka hapo. Alafu yule askari kwa hofu kubwa wakaanguka chini, wakawa kama waliokufa. Utisho wa Mungu ili kutimiza kufufuka kwa Yesu. Yesu yu hai, alishafufuka, hayuko kaburini tena. Manabii wengine wote wako kaburini, peke yake Yesu alitoka kaburini kuonyesha kwamba huyu ndiye tumaini la ulimwengu, maana ameshinda kifo na kaburi, yu hai. Alishinda dhambi duniani, ameshinda mauti na nguvu za kaburi. Anaishi, yu hai, mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu, ana uwezo wa kusamehe dhambi, ana uwezo wa kuponya matatizo.
Kwa nini? Alishinda yote. Ndio maana tunamhubiri kwamba unaposikia habari za wokovu, maana tunahubiri habari za Yesu ni Mwokozi. Anataka kuokoe wewe. Anajua maisha yako si salama, mwendo wako si kama unavyojua, hutafika mbali, uko karibu kuisha mwisho wake. Lakini Yesu anajua miaka mingapi imebaki mbele zako, na anasikitika kama utakufa kwenye dhambi. Ndio maana leo ameniamuru mimi nihubiri kwako kama shahidi wa Yesu kwamba ni Mwokozi wako, ni Bwana wako, ndio tumaini la mwanadamu yeyote, tumaini la kila aitwaye mtu. Na mimi nashindwa kuelewa kwa nini Yesu alisema hairuhusu aingie kwenye nguruwe. Si nguruwe wakoje? Utajua mwenyewe, lakini wokovu unahitaji Yesu akuokoe, akubadilishe, akupe maisha mapya. Wokovu ni sasa, sio kesho, wala sio kesho kutwa, wala sio ukamuulize fulani, sio ukamuulize mbona kifo umuuliza, au kwenye kutenda dhambi ukusema ngoja nikamuulize mama, nataka nikatende dhambi, nikamuulize mke wangu, nataka nichukue kahaba niende naye hotelini nikafanya madhambi, mbona huja kumwambia? Lakini kwenye wokovu unasema ngoja tukajadiliana mke wangu au na mume wako. Au kifo. Je, kuna watu wanaweza kujadili juu ya kifo? Wokovu ni sasa, ni maamuzi yako. Utasimama mbele ya Mungu peke yako, ndugu yangu. Hii ni neema ya pekee, ni nafasi ya pekee kusikia maneno haya muhimu kwa ajili ya maisha yako binafsi, kwa faida yako ya sasa na ya milele, kuishi pamoja na Mungu milele na milele. Kwa wokovu ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya rafiki yako. Wokovu hatuokoki kwa kusaidiana au Mungu fulani, mtu fulani anisaidia au tukashauriana. Na ndio maana nisema sasa, maana yake unaposikia unaweza kuna safiri ukasikia wokovu. Kuna mama mmoja walikuwa wanamshuhudia kwamba okoka, okoka. Sasa mume wangu ataniachisha, atanifukuza ndoa, atavunja ndoa, hataki sana wokovu, anachukia sana waliokoka. Sasa ameenda kusoma, sijui nikiokoka atakuja kuniacha. Basi mume wake akaja, akamaliza kozi akarudi. Amerudi akashangaa, anasema mama tuombe. Akaanza kujiuliza, huyu alikuwa anasali kanisani lakini hata asemagi tuombe. Leo ametoka huko nje Ulaya anasema tuombe, kuna nini? Tuombe. Alafu akashangaa, naomba maneno yenye nguvu, yanashangaza. Akajiuliza, akashangaa. Mwisho akashangaa, anasema mama, namshukuru Mungu nimesoma lakini nimepata mambo mawili. Nimepata digrii zangu lakini nimempata Yesu namba moja. Unasemaje? Nimempata Yesu. Maana yake nini? Nimeokoka. Mke wangu ameokoka. Wewe mbona kuna nizuia? Sasa mimi sikujua. Ulikuwa wewe kusimamia ukweli uliosikia wewe mwenyewe. Usingenifuata mimi. Hayo wokovu ni kwa ajili ya mtu binafsi. Sasa umenichelewesha, unajua mimi na mimi ningeokoka. Sasa umefanya kosa. Kama ulikuwa umefika, umesikia habari njema, ungeokoka. Mimi mwenzio nimeokoka. Sasa usingenisubiri. Wokovu hatusubiriani. Wakaanza kuhubiriana. Ndio maana kwambia leo wokovu ni kwa ajili yako binafsi, kwa sababu utasimama peke yako mbele za Mungu kutoa hesabu ya maisha uliyoishi duniani. Kwa saa ya wokovu ni sasa. Fanya maamuzi, Yesu akusamehe. Anajua kabisa ujiwezi, lakini ukimkubali ataingia kwako, atavuruga na atamuoa shetani. Yule Mgerasi ndugu yangu yule alipoponywa mapepo yalimtoka, akaenda kukaa miguuni pa Yesu. Wanakijiji wanakuja kuangalia, wanashangaa, amevaa nguo sasa, ana akili zake timamu, anashangaa, anatabasamu. Wakashangaa, hii nini maana yake? Ndipo watu wengi wakasema kweli Mungu ametujilia wanadamu duniani. Yesu alishakuja. Zamani za ujinga zimepita, za kukaa na madhambi, za kubugia makangara, za kukaa kucheza na makahaba mpaka yanachezea na mwili wako. Heshima yako yote inakuwa wazi kwa kila mtu. Mungu alikuumba kwa heshima na utukufu. Uwe ujiheshimu. Wokovu ni heshima, ni maisha stadi ya maendeleo, staarabu, sio maisha ya uovu.
Kwa hiyo una haja ya kumpokea Yesu. Leo ni siku ya wokovu. Leo ni siku ya kuokoka. Leo ni siku ya kumpata Yesu. Naamini kabisa kwa maneno haya uko tayari kabisa kufanya maamuzi. Nimeombea watu wengi kwa namna hii. Nimeombea watu kwa njia ya simu. Nimeombea hata watu kwenye magari tukisafiri. Na leo na wewe ni zamu yako. Maelfu leo wanaokoka, wa aina mbali, kabila mbalimbali, dini mbalimbali. Dini mbalimbali wanaokoka, wanaokoka tu waokoka. Wanaokoka, wanaponywa magonjwa, wanafunguliwa vifungo vyao. Mtu mwingine ana dini yake, alipoona mtoto wake asomi vizuri, akili inampoteza, akanifuata mimi, akasema mimi kweli sio dini yako, lakini nimekuja kwako na nimesikia habari za Yesu na hubiri, na muamini Yesu. Nikamwambia ndio, umpokee. Vipi? Akasema mtoto wangu aendelee vizuri, tumehamisha shule na shule, akili inaharibika, inapotea. Akiwa nyumbani akili iko sawa, akienda shuleni giza. Naomba unituombee. Nikamwambia lakini wewe dini yako wakisikia suala la shida ni yangu mimi, si ya watu wengine. Mimi niko tayari kumfuata Yesu na kupokea maombi yake. Nikamwambia okay. Nikamwombea akapokea. Nikamwombea mtoto wake toka alipokwenda akamaliza shule vizuri salama. Leo ni saa yako. Bwana ana haja ya moyo wako, akupe maisha mema ya furaha na uwezo wa kuendelea mbele salama, ukimngoja Yesu wakati wote kuja. Funika macho yako, niombe kwa ajili yako. Mungu akuokoe. Utanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako takatifu kupitia kwa mtumishi wako. Ninakubali, ninajitambua mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi nyingi. Naomba unisamehe. Na tubu zote, sizitaki tena. Nisamehe, niokoe, nibadilishe, nipe uwezo wa kushinda dhambi. Nitakufuata na kutumikia siku zote za maisha yangu. Kwa jina lako Yesu nakushukuru. Shetani na kukataa, mimi si mali yako tena. Leo nimeokoka, nimeamua kumpokea Yesu afanyike Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Nitamfuata na kumtumikia siku zote za maisha yangu, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu nitakuombea baraka za Mungu. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya ndugu huyu, kwa maamuzi yake. Asante kwa dada huyu ambaye amekubali leo kukupa maisha yake, umsamehe na kumwokoa, na kushukuru kwa wokovu wako. Mlinde, mtunze, msimamishe imara, fundishe katika imani takatifu, adumu katika wokovu mpaka wakati wa kuja kwako, twende naye mbinguni salama. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Sasa tafuta kanisa lolote liko karibu linalohubiri wokovu na kuacha dhambi. Nenda pale utapokea mafundisho mengi. Lakini kama uko karibu na mimi, niko Dodoma, barabara ya Arusha, kunaitwa Mlima West, maili 2, karibu kanisani, tukufundisha njia ya Mungu ili Mungu akuvike uwezo, uwe imara na thabiti katika imani, uwe sababu ya baraka katika jamii yako, ndugu zako, majirani, hata jamii kwa ujumla, na baraka kwa Mungu na utukufu kwake. Mungu akubariki sana. Tuonane wakati mwingine. Amen.